Kenya kupiga marufuku mikutano ya hadhara yenye haiba ya kimataifa. Riadha ambayo ni mojawapo ya kitega uchumi humu nchini pia imeweza kuathirika, huku wanariadha wa Kenya wakilazimishwa kusitisha shughuli zote za kimataifa baada ya shirikisho linalosimamia riadha humu nchini AK kusimamisha mipango yote ya usafiri wa wanariadha pamoja na wasaidizi wao wa kiufundi, hii ikiwa ni mojawapo ya njia ambayo serikali inatumia kupunguza athari ya homa hiyo kufika na kusambaa humu nchini. Wakati huo huo, shirikisho linalosimamia riadha ulimwenguni IAAF limefutilia mbali mashindano yote makuu ya mbio za masafa marefu ambapo taifa la Kenya linatarajiwa kushiriki na kutamba kama ilivyo ada. Baadhi ya mashindano ambayo yaliweza kutupiliwa mbali ni pamoja na mbio za New York ambayo iliratibiwa kuandaliwa Jumapili hii, mbio za Vienna, mbio za kilomita 21 mjini Paraguay, pamoja na mbio za Boston ambazo ziliratibiwa kuandaliwa mwezi ujao. Shirikisho la riadha humu nchini limerai wanariadha kusimamisha mipango yote ya usafiri kando na zile za riadha kwa muda wa mwezi moja, huku wakisubiri maelekeo zaidi. Hata hivyo, mipango ya kuandaa mashindano ya dunia ya riadha chipukizi itakayoandaliwa humu nchini mwezi wa 7 yanaendelea, huku uwanja wa michezo wa Moi Kasarani ukifungwa kwa muda kwa madhumuni ya kufanya marekebisho.